Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yameanza kuchemka. Story ya kwanza ni kwamba Wajaluo wanakuwa warned. Iwapo hii serikali ambayo inaenda kuundwa na hii opposition. Opposition tunazungumzia Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Stephen Kalonzo, Okiya Omtatah and Maraga. Pamoja na Governor Natembeya. Iwapo hii serikali itaundwa na ikuwe completed without any Luo, without any Wajaluo, then Wajaluo watalilia kwa choo. Unaona watu wangu, because now Rigathi Gachagua analilia kwa choo, Wakikuyu wanalilia kwa choo baada ya kuunda hii serikali, baada ya William Samoei Arap Ruto kuunda serikali na kisha kumuhusisha Rigathi Gachagua without any political party. Unaona watu wangu, Rigathi Gachagua saizi analilia kwa choo. Aliingia pale without any party, any vehicle, akaingia pale without any agreement. So now hii serikali inataka kuundwa sasa. Kila mtu unaona ameamka kwa usingizi. Now hii serikali inataka kuundwa na wanasema ya kwamba iwapo Wajaluo hawataingia ndani, because Raila Odinga anaendelea kuwapotoza, anaendelea kuwapotoza, na Wajaluo wenyewe wako na 2 million votes peke yake ukilinganisha na Western pamoja na Mountain. Unaona watu wangu? So hii ndio warning wanapata. Sikiza.
Napenda kuongelesha ndugu zangu Wajaluo. Huwa nikiwaambia huwa mnakasirika sana na matusi comment section. I really don't care about that. Mi bora mpate ujumbe. Naona mko na nyege kubwa sana ya kisiasa. Naona mko na nyege mbaya sana ya kisiasa. Hii nyege mko nayo sahi ndio Wakikuyu walikuwa nayo. Hii nyege mko nayo sahi ndio Wakikuyu walikuwa wako nayo. Na unajua msichana wakati anakuwa na nyege hata umwambie nini asikiangi. Paka tiwe mimba, alafu aliyemtia mimba amkimbie, amwache na mimba, akose pa kupeleka ile mimba ama akose pa kwenda. Ndio huwa sasa anaanza kufikiria. Wakikuyu alikuwa na hii nyege mko nayo sahi. Wakakanywa lakini hawakusikia. Wakenya wengine including sisi Luos tukakanya Wakikuyu kwamba huyu Ruto atawapatia mimba na atawakimbia. Lakini Kukes never listened. Wakaenda wakatolea Ruto suruale, wakatiwa mimba. Ruto akawakimbia. Sasa wanalia. Sasa badala nyinyi Luos, sisi tuone ama to learn from the mistake ama lesson yenye Wakikuyu wamepata na kupitia. Sisi sasa tumeuzwa na Raila kwa Ruto at a very cheap price. Na sisi Luos wote, you have seen vile sherehe imekuwa leo huko Homa Bay. Tumevua suruale, tunaliwa bila protection. Na nawaambia mnaenda kupewa mimba mbaya sana kushinda ile yenye Wakikuyu walipewa. I'm telling you. Mnaenda kupewa mimba ya triplets. Na wacheni niwaambie watu wangu wa Luos. Mnisikize. Kama Wakenya wengine watatengeza serikali ya 2027 bila nyinyi, don't complain vile watu wengine watawatreat. Kwa sababu sahii watu wanang'ang'ana watoe huyu mtu kwa kiti, lakini kwa sababu nyinyi mmekuwa blinded with one old person called Raila, mnamfuata blindly. Kwa sababu nyinyi Luos hamtakagi maendeleo. Maendeleo kubwa Luos mnataka ni kuona Raila ako na convoy na ako na bodyguards. Hiyo tu ndio maendeleo mnataka. I'm telling you. Kama na inaenda kuundwa kwa sababu sioni Ruto akipata term ya pili. Kama watu wengine watang'ang'ana including the Kukes watoe huyu mtu kwa kiti bila nyinyi, mtateseka sana hii Kenya. Sijui mtaingia wapi mkaribishwe. Open your eyes. Wachaneni Raila afanye business na hii government vile anataka. Lakini Luos as a community, don't be left out kwa hii government mpya inaenda kuwa formed, kwa sababu si Ruto anaenda kuingia second term. Mtaenda kutengwa na watu wengine na mtalalamika mnabaguliwa. Haya.
Another story of the day ni kwamba guys, waumini pamoja na makasisi pamoja na bishops wote wa Kenya wanaendelea kudefend upande wa Tanzania. Huyu a member of parliament na pia ni pastor anaitwa Gwajima, ambaye aliweza kufungiwa kanisa baada ya kusema ukweli kuhusu Samia Suluhu.
Unaona watu wangu, saizi hiyo ndio story na trend kwa mitandao. And don't try to swipe up this video. I want you to pay attention step by step and show me like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments guys mnaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukuonekania na kupigania, akutetee kwa kila jambo. Kwa hivyo guys, hii ndio story ambayo ina trend kwa mitandao. Naomba usikize mpaka mwisho, up to the end, then you are going to be shocked. You are going to be shocked. Hii story ya Samia Suluhu inaendelea kuleta wasiwasi zaidi nchini Kenya na nchini Tanzania, because wale ambao waliweza kuabductiwa ilikuwa Boniface Mwangi anatoka Kenya, na yule ambaye aliweza kuwa deported Kenya ilikuwa Martha Karua. So mambo yamechemka completely. Sikiza.
Tatizo sio Gwajima, tatizo amezindua akili. Na hawataki tuzinduke kwamba tunatekwa. Wanatekwa. Gwajima umefanya vizuri. Watamfukuza wanachama. Hata jana mwenyekiti wake amesema msiwarudishe kina Gwajima na Izingi, msiwarudishe. Tatizo Gwajima hajakosea. Gwajima amesema ukweli. Shida ni watu wamezinduliwa akili. Kwamba jamani, ukiwa mchungaji jilinde, watakuchukua kama popo. Jamani, wakisema ni polisi tumekuja kukukamata, hakikisha wasaidizi wako wameona umefungiwa rokapu. Ufe, lakini wajulikana waliokuchukua ni hawa na rokapu ulipofungwa ni hapa. Ndo maana yake, ndo alichokifanya Rembo. Yaani Rembo tuone kama Gwajima ataendelea na kadi ya CCM. Hata akiendelea nayo manufaa hata yapata. Si umezindua watu? Nani anataka watu wazinduliwe akili? Nini mnataka? Mimi ndo nawasanua hivyo eti. Huyu jamaa jitambui, yani huyu hapa anatakiwa atafutiwe fimba kungutwe. Kwa sababu angejua asingetafuta ajira. Angemng'ang'ania yule Yesu aliyemwambia wewe nito. Na Yesu ana kaujinga fulani, niwaambie. Akigundua umemng'ang'ania baba hakuachi. Sasa huyu jamaa naye, huyu naye huko duniani kuna neno lile wanalitumia wale wanaitagaje lile duniani. Kuna neno moja nisikia mtu mmoja anamtukana mwingine fara. Huyu naye fara huyu. Kweli yani, kweli kabisa yani. Yani huyu mzee huyu hapa huyu. Yani kwanza huyu anijui vizuri. Unawezaje kusema eti uwe kila kitu kwangu nitosheleze, alafu unaenda kwenye duka la mtu aliyekwenda kwa mizimu? We, ukinunua unga unaisha masaa matatu. Ukipika hamshibi. Sijajua kama ulimwengu nilioko watu wanakujua. Unasemaje? Wewe umesanua watu. Na shetani hataki watu wasanuke. Kweli yani. Haya, washa tena muziki. Mimi na tafsiri tu.
Na huku hayo yakiarifiwa, serikali ya Rais Samia Suluhu imeondoa kwenye sajili ya makanisa kanisa la Glory of Christ Ufufuo na Uzima pamoja na matawi yake 2000 linalomilikiwa na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Hii ni baada ya mhubiri huyo kupinga utekaji nyara na kutoweka kwa watu nchini Tanzania. Serikali ya taifa hilo imesema kwamba mahubiri ya Askofu Gwajima yana nia ya kuchochea wananchi dhidi ya serikali na kuhatarisha amani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Watu wanapotea sana, na hatujui sasa nani anayefuata kwenye kupotea. Unaweza kunyamaza, kumbe unafuata wewe. Hatujui nani atakayeuawa baadaye.
Ni mojawapo ya mahubiri ya mbunge wa Kawe na mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima jijini Dar es Salaam, akishutumu utekaji nyara wa watu nchini humo.
Mimi nitalisimamia mpaka mwisho.
Gwajima akitumia madhabahu ya kanisa lake kupinga visa vya utekaji nyara, akiorodhesha zaidi ya watu 80 walotekwa.
Chama cha Mapinduzi Ambacho wahasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwemo John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote. Hawa wote hawajaasisi chama cha kuteka watu, na CCM sisi si watekaji, na anayeteka watu anateka kwa nia yake yeye mwenyewe.
Kauli zilizogusa serikali ya Mama Samia Suluhu Jumapili, Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo ikiamuru kufungwa kwa kanisa hilo mara moja, ikisema mahubiri yake yanalenga kuwachochea wananchi dhidi ya serikali. Jumapili kanisa likifungwa, waumini wakifanya ibada barabarani kabla ya polisi kuwasili na kuwafurusha kwa kutumia vitoa machozi. Gwajima amesema Injili itaendelea na kutangaza siku 7 za maombi kwenye matawi zaidi ya 2000 ya kanisa lake.
Mkuu wa jeshi la polisi na wasaidizi wake wote walio chini yake. Hawa kimsingi huwa wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Nini kimetokea? Hawa watekaji wanateka watu hawapatikani.
Wanaopinga visa hivyo wakiitaka serikali kuelezea yanayoshuhudiwa nchini humo. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo. Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana. Jambo la pili, vijana wetu.
Naam, huyu ni mbunge wa CCM Askofu Josephat Gwajima amezua gumzo baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari. Je, alizungumza nini? Ni hivi majuzi tu mwanasiasa wa Tanzania Askofu Josephat Gwajima alijitokeza hadharani na kuonesha kusikitishwa kwake na mienendo ya utekaji, upoteaji na vifo vya watu vinavyoripotiwa nchini humo. Kulingana na Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia chama tawala cha CCM, hadi sasa kuna zaidi ya watu 80 ambao wanadaiwa kupotea nchini Tanzania katika mazingira ya kutatanisha. Kauli ya Gwajima ambaye pia ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Dar es Salaam ilikuja siku chache baada
Abductions that we've witnessed here locally, which indeed we condemned severally and called out the security agencies that purportedly were involved, who indeed were even confirmed by people who then served in high places in government that indeed, yes, they were involved. It is saddening for me as a member of this esteemed country to see that being exported to our neighbors. And what happened in Tanzania to our fellow Kenyans is indeed regrettable. Regrettable on very many fronts. One, that the government, especially Ministry of Foreign Affairs, did not in any way make any attempt to seek to understand why these Kenyans were abducted, why they were detained without charge, and what offense they had committed. In bilateral relations, as much as you'd want to maintain diplomacy, first and foremost, your loyalty is to your citizens. And therefore, we expected PS Sing'oei, Minister, and the rest to issue a statement demanding free release of those Kenyans. And therefore, it's indeed worrying that this is being transported across the border, but most unfortunately, that people who are supposed to call out such illegal and inhumane acts are not acting. I therefore would wish that something is done differently, because we do not need to hold a delicate relationship If members of our country are being mishandled.
I took time to listen and watch Mwangi and Agatha explain what happened to the two, both to Kenyans and to the world. And I think we should condemn this issue. Everyone should be able to condemn it and say it is unacceptable in the 21st century. But even as I was watching them, was what I was asking myself, could this be happening everywhere? It's only that people don't have that courage to come out and talk. Because Mwangi was saying, I was told if I ever make a mistake of making this public, they were recording him saying, we will release these tapes of you being naked.
Of you being naked.
So that what they were doing, they're instilling such a fear to a level that you should not talk. So I was asking myself, could this be happening all over around us? That people go there, they are tortured, and because they have been threatened with exposure, they don't talk. The other question is what my colleague Nyamita is talking about, the issue of appreciating regional issues like appreciating Tanzania is not Kenya, appreciating Kenya is not. I totally disagree with him. We are East Africans. Ayubu, I have an East African passport personally. The other day I was going to Rwanda, and I can tell you my passport was busy somewhere else. So what I did, I used my ID, and I crossed over with my ID. So this pretense where we talk about East Africa in terms of talking, but the spirit of East Africa is not in us. I don't think it's helping us. And that's what we were saying, what Tanzania did to Kenyans was wrong. This idea of we are brothers and sisters, if we really want to call ourselves brothers, you don't do this to your brother or to your sister. You do this to your enemy. And I think time has come when we must come out strongly and tell the leaders, East Africa is for East African citizens. It's not for the leaders. President Suluhu, President Museveni, President Ruto are not East Africa. They are there standing on our behalf. As we live, East Africa, if you go to any common Tanzanian, common, I remember, anytime we travel out, and Nyamita will bear me this witness, anytime we go for international conferences, and we meet our colleagues from Tanzania in those conferences, the MPs from Tanzania, the MPs from Uganda, you feel more seeing a brother and a sister than you would feel seeing an American or a Briton. And when they come back now to their parliament, they go bashing everybody else, members of parliament bashing their fellow members. This is not we want, Ayubu. This is not, we can't accept this. We are saying we must live the spirit of East Africa, both the leaders and the common mwananchi wa East Africa.
You'd allow me to just, Honorable Makali Mulu said that we are East Africans. I agree completely that we are East Africans, but we are not Tanzanians. We Kenyans are East Africans, but we are not Tanzanians. Tanzanians are East Africans, but they are not Kenyans. Our regimes are totally different. Actually, maybe a much longer debate would settle this matter on whether the East African region, or let me talk about Kenya, but East African at large, the issue of the freedoms that we enjoy, whether the country is fully ready for some of those freedoms. It's been a very big debate, and whether it's about time to consider a bit of what we would call benevolent dictatorship to ensure that our country goes, because sometimes we abuse the freedoms that we actually have. We completely abuse the freedoms that we... I'm not saying that the people who went to Tanzania actually abused the freedom that we have, but I'm saying the region as it is, we are East African, but Kenyans are not Tanzanians. These regimes are totally different. You see, because when Kiza was here, when he was taken back, there's a blame on the government, oh, why did you take this person back to the other side? When the other guys on the other side are dealt with with the best way they know on the other side, you're saying, oh, why did they have to do that? Why didn't they send them back here? If they had actually probably brought them back here, we would also still be sitting on this table and saying, our own citizen was actually grabbed from the other side and brought back to this other side. But I think that the heads of state within the East African region, not only the three countries, but the region, including Rwanda and all the other countries within the East African region, and Africa at large, need to come together and agree on certain ways of treating our citizens. Because when my colleague says, for example, the discussion that actually took place in the Tanzanian parliament might appear a small thing, But it has a potential of bringing in a lot of issues between the two countries. The speech that was given by our Tanzanian colleagues in their parliament, trying to belittle us and call us names and call us that we are bad-mannered country and all those sort of things, has a great potential because there are many Kenyans who are doing business across the border. And there are many Tanzanians who are doing business who live also here. Tanzanians come here to seek medication because I think sometimes we have better facilities than themselves. The elite of Tanzania bring their kids to school here in numbers. They have property here, they live here. So I think it was a bit reckless of the Tanzanian parliament for the speech that they actually did.
Yes, first let me also condemn really what has happened in Tanzania to these young people, because I think it's there can be differences of opinion in politics, but I think to treat people who simply have gone there to express their solidarity with a leader of opposition who is being charged in court, I think it is extreme. I've not seen a situation like this before. But I think it seems that it's worrying, but whom are we talking to? Which African Union? I mean, everyone has a skeleton in the cupboard in most of these countries. We are the most liberal in the region, the most democratic, if you will, but these things happen even in Kenya. So when you say international community, which one? America has been abducting people the last few months, doing the same thing. You see it happening in Germany. So it's becoming very difficult to expect that someone else out there would be able to take action on countries, like Uganda or Tanzania or Kenya, in regards to this thing. I think it still remains the responsibility of the citizens in these countries to continue agitating for reforms to ensure that they're allowed to express dissent in a manner that is consistent with the law. And I don't think personally that there will be much would expect from many of these institutions. But I think it's really sad and very unfortunate that this happened from our neighbors, because a neighbor is a very important relationship. You would not expect that from a very close neighbor. Even if they didn't like it, the worst they should have done is return them from the airport, the way they did to some of the other members of parliament.
In condemning what happened to Boniface Mwangi, who is a Kenyan, and of course the Ugandan lady. If what they explained on TV is anything really to go by, that shouldn't happen to anyone in any part of the country in this day and age. It's dehumanizing. It is actually uncalled for. But speaking as a Kenyan, I think then we really find ourselves a bit privileged that really then we have come a long way. And maybe for some of those Kenyans who are now just coming up, especially the younger generation, to understand that we were there before and that really we have made serious strides. Because in this country, you can really criticize, you can go on the street, and I don't think we have gotten to a point of such extreme. Now, speaking of the region, I think that it is sad that it has happened from our neighbors. But I also want to say that our people really also, our activists from different countries, really need to restrain themselves. They need to understand the landscape that we are operating in. That the landscape in Kenya is totally different with what you will find in Uganda. It's totally different with what you will find in Tanzania. And even when then they push themselves to push for the issues they want in those other jurisdictions, maybe they need to alert also the Kenyan authorities that we are crossing over, so that it is also handled in good time. Because, for example, the case of Boniface Mwangi, the gentleman was actually pulled from his hotel. I don't know why they pulled him from his hotel, because he hadn't actually gotten to the point where at the court where he wanted to go. So this free movement within the region. For example, myself, I can even drive across from my county to Tanzania. So if I drove in there and I'm sat in a hotel and you're pulled out of a hotel and you're subjected to some of those things, it's really sad. But I think that the silence of the regional bodies, like, we've talked about the African Union, maybe the East African Community needs to speak to some of these things.
And we need to open the democratic space across. And there are lessons to learn in Kenya, just as there are lessons to learn.